Mimi ni mama mchungaji Elizabeth Mzwanda na leo tuko kwenye kongamano maalum la wamama waombolezao kitaifa, na kitu kilichotukusanya mahali hapa ni kwa ajili ya maombi ya nchi nzima. Tunaombea familia, tunaombea watoto, tunaombea na taifa kwa ujumla, na zaidi tunamwombea rais wetu, hasa wakati huu ambapo tunaenda kwenye uchaguzi mkuu. Mama Janet Magufuli kama mke wa rais, namuona kama ni mama ambaye amechukua mzigo mkubwa sana kwa ajili ya taifa hili, na zaidi ndiye ambaye yuko nyuma ya mume wake. Najua kabisa mama ndiyo kila kitu kwenye maisha ya watu wote, na wakati huu najua kabisa kwa hasa miaka hii 5 iliyopita Mama Janet amekuwa amebeba mzigo mkubwa sana, ama sivyo rais wetu asingekuwa kwenye mafanikio makubwa kama haya. Lazima watu wajue kabisa kwamba mama ndio mtu ambaye anabeba mzigo mkubwa kwa kila mtu. Kwa hiyo inabidi tuwaheshimu wamama, na wamama ndio ambao wanaopeleka maendeleo mbele. Wamama ni waombolezao kama hivi tulivyo kwenye kongamano sasa, lakini wamama ndio tunawaombea, tunaombea taifa kama hivi, tunaombea familia ili tuweze kusonga mbele. Mimi ninachokiona Mama Samia ni mchapakazi. Mama Samia ni mama kama mimi, kama Mama Janet, lakini Mama Samia amekuwa anasimama kwenye umama wake, kwa maana kwamba anatoa maelekezo na anafundisha kwa jinsi alivyo, lakini anafundisha hata vijana, anafundisha hata watu wa jinsia mbalimbali. Na kuwa na mama mahali pale kwa kweli imekuwa ni baraka, kwa sababu wamama ni baraka kubwa sana mahali popote, kwa sababu ndio tunaoongoza na hasa zaidi tunakaa kwenye maombi. Kwa hiyo najua kabisa kwamba yeye kukaa mahali pale imekuwa ni baraka kwa rais wetu.